Lori ili lose control, ikaanza kuyumbayumba, ikagonga ukuta hii yenye imepasua barabara katikati, ikagonga hizo ukuta 20. Baada ya kugonga ukuta, ilifuata hiyo matatu, nini yake ikatoka hiyo container. Container was carrying coffee for export, na hiyo container ndio imeleta shida yote, ikalalia matatu na ikapeleka matatu mpaka kwa mtaro. As a result tumepoteza watu 13 ila tumehesabu. Tuko na wanaume 9, wanaume ni 9, tuko na wanawake wanne na iko mtoto mmoja. Hii ingine ni pieces ya mkono, pieces ya mguu. Tukifika huko hospitali tutaenda tutahesabu na ndio tupate hesabu kamili. Kwa hivyo tunahimiza wale wanaendesha barabara hii kuweka free gear, inaweza kuwa chanzo ama spidi. Na tukiangalia hizo zingine itafanywa na watu ya NTSA, wata inspect wajue kama brake ilifail ama kitu fulani ilifanyika.
Hapo mbeleni kuna ni basi ambayo ilikuwa imeua watu hapa kwa hii mtaro, ambayo imekuwa husuni. Mtaro imekuwa ni kama mahali penye ya kuua watu. Tunasema kwamba mara nyingi tumekuwa tukiambia KeNHA wasibe hii barabara. Mara ya kwanza tuliambiwa wasibe hii barabara, hawakuziba, wakafunika pale. Tunaomba kwamba wasibe hii barabara, yani mtaro hii shoulder ya barabara imechimbuka mpaka ndio imeua watu wengi. Ukikuta watu 12 kukufa ni kitu ya uchungu. Tunasema pole kwa familia na tunaomba KeNHA watengeneze barabara na ni nyingine ambayo iko pale chini ambayo ni kuna pavement ambayo inauanga watu wa pikipiki sana, tunaomba. Alafu kitu nyingine, kuna wakati president wetu alikuwa amesema kwamba ati Rironi Mau Summit labda itengenezwe ifike Nakuru, lakini tunashukuru juzi vile walisema kwamba itaanzia Rironi mpaka Mau Summit. Tunaomba kwamba hata kama inawezekana waanze hapa Migaa kabla wajaenda kwingine.